Kukaya ngoma ya kwetu we.
Jamani, mmomi, habari jalyulo jinikatapala. Asante sana. Leo nawakaribisheni katika msemo wetu wa 8. Msemo wa leo unasema hivi: akuhaulila ing'ondo mwenedi. Akuhaulila ing'ondo mwenedi. Maana ya maneno akuhaulila, mtu anayekwambia, ing'ondo ni vita, mwenedi ni jamaa yako wa karibu, rafiki yako wa karibu, ni mtu wako wa karibu kwa moyo kabisa wa ndani. Maana ya jumla ni kwamba mtu anayekwambia vita ni mtu ambaye anakupenda, muko pamoja. Kwa hiyo maana ya jumla, Wamakonde wanatumia msemo huu kwa kuwaelekeza watu kwamba mtu wako wa karibu ndiye anayeweza kukutahadharisha jambo kubwa lolote linaloweza kukutokea kabla halijatokea. Mara nyingi watu wanaweza kupendana, lakini wakapendana nusu nusu. Akakupenda, akikuta una jambo linataka kukukuta baya, anafurahia, anangoja mpaka litimie kwako baya hilo. Lakini mtu mwenye moyo mzuri ambaye anakupenda wewe kwa dhati, hata kama wewe ukamfikiria kwamba siku zote akupenda, akija akakwambia bwana, watu fulani fulani wanajiandaa kuja kukufanyia ubaya, ujue huyo mtu ni mwema na ni mtu ambaye upo karibu naye sana. Kwa hiyo Wamakonde wanapenda kuwakumbusha watu waonje upendo kwa watu wanaowaambia hatari zinazowakaribia. Lakini na wewe utengeneze mazingira ya kupokea taarifa, kwa sababu wakati mwingine ukiwa mkali sana ndani ya nyumba au ukiwa mkali sana ofisini kwako, watu watashindwa kukuambia maadui wanaotaka kufanya jambo baya. Kwa hiyo mtu anayejitolea akaja kukuambia taarifa, ujiandae dhidi ya maadui, ujue huyo ni mtu mwema. Ndio maana Wamakonde wanasema akuhaulila ing'ondo mwenedi. Asanteni sana kwa leo.
Iya, iya, mwe, mwenu manalikola mwe, liduva lya kupena nguwa mudachambula nanji mwe.
Iya, iya, iya mwe, mwenu manalikola mwe, liduva lya kupena nguvanji vanapuwangila.